Lengo langu kubwa lililosababisha nikawaita waandishi wa habari ni kutaka kueleza mambo machache sana kuhusiana na kiongozi au viongozi ambao wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania. Wa kwanza mtadili naye sana naibu waziri wa sanaa na michezo, ndugu yangu Hamisi, anaitwa Hamisi Mwinjuma. Hamisi Mwinjuma. Tangu alipopewa nafasi kuwa naibu waziri, mambo yalibadilika. Kwa nini wasanii ambao walichukua mikopo hawakurudishwa, hawajawekwa hadharani? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Na wao wanakuja kutusababishia sisi ambao hatujapata hiyo mikopo tunapata ugumu kuweza kuipata hiyo mikopo. Inaonekana wazi kuna baadhi ya wasanii ni dalili ya wazi kabisa kwamba mikopo ile waliichukua tia migongo ya viongozi. Kwa viongozi wanashindwa kuwabananisha kwa sababu bana, ndugu yangu wewe ulinisukumiza nikachukua mkopo, kama labda tulikuja huku tukagawana mahela. Sasa inakuwa tena uje kunibananisha huku kwenye kulipa. Kwa sababu kikawaida mtu anayekopa asipolipa zinatakiwa zichukuliwe hatua tena kali. Huu mkopo wa kutumia nyumba ili ukope haukuwa na sababu hata kutumia mfuko wa sanaa, kwa sababu ukiwa na nyumba una uwezo kukopa popote. Sisi tulitegemea kwamba kutumia sanaa tulionayo katika vichwa vyetu, sanaa tulionayo katika mikono yetu, katika miguu yetu, itatupelekea sisi kuweza kupata mikopo rahisi, kututofautisha na vunja bei. Sasa kama msanii anakopa kwa kutumia nyumba, vunja bei anakopa kwa kutumia nyumba, kuna tofauti gani kati ya msanii na vunja bei ambaye ni mfanyabiashara? Masharti ni magumu, vinginevyo upeleke gari. Wasanii wangapi wana magari? Wasanii huo mfuko wa sanaa unamsaidiaje msanii kama lazima mali abebe mgongoni ndio aweze kukopeshwa, na kati yeye anataka kutumia sanaa yake kuzipata hizo mali? Si tulitegemea wataweka masharti ambayo yataendana na sanaa tulizonazo kichwani, lakini mambo haya yamebadilika baada ya kuingia Mheshimiwa Waziri wa mama yetu Pindi Chana pamoja na naibu waziri Mwana FA. Na Mwana FA anajua, naibu waziri anajua kabisa kwamba wasanii wengi wanahangaika kuzitoa sanaa zao chini kuzileta juu. Walichokikosa ni mtaji peke yake. Wamekosa mtaji wa kuweza kutoa miziki yao iliyopo kichwani kuionyesha kwenye jamii. Sharti waliloweka kwenye mabenki wameweka ili uweze kukopeshwa bila kuwa na nyumba, bila kuwa na gari, maximum total hela nyingi milioni 15. Ni sanaa gani inafanywa kwa milioni 15? Mwana FA anajua. Msione namlaumu, namsema yeye Mwana FA. Namsema yeye kwa sababu yeye anajua milioni 15 ni fedha ambazo tunaona wakina Diamond, labda Harmonize au Marioo wanazitumia kulipa madensa kwenye video zao. Madensa tu unakuta kuna kijiji cha madensa wako 100, wako 150, wanatakiwa kulipwa hela. Wewe ndio ukampe hiyo milioni 15 msanii ili afanyie album nyimbo 10, nyimbo 15, itakuwaje? Tunaomba Mheshimiwa Waziri liangalie hili swala la mikopo kwa wasanii, kwa sababu kiuhalisia masharti mlioyaweka hayamtofautishi kati ya msanii na mfanyabiashara. Na hii faida kubwa inaenda kwenye mabenki, riba 9%. Faida ndio mmepeleka kwenye mabenki. Wasanii wanateseka, wasanii hawana hivyo vitu mnavyovitaka, wasanii hawana hayo manyumba kama mnavyofikiria. Kama hawa wasanii wakubwa tu, kwa mfano msanii kama Zuchu hana nyumba, lakini sanaa ya Zuchu si mnaijua, uwezo wake alionao si mnaujua. Kwa nini asikopeshwe kwa kutumia sanaa alionayo? Kwa nini asipate fedha kwa kutumia kipaji alichonacho, and then nyie mkatengeneza system ya kuweza kukusanya? Kwa nini msitengeneze system ya kuwa connected kati ya mfuko na makampuni kufanya kazi ya usambazaji, ili mumbananishe msanii kupitia hao wasambazaji? Tunajua kuna Ziki, sio kuna Boomplay, sio kuna makampuni mengi ambayo yanafanya usambazaji wa mitandaoni. Kwa nini isiwe ndio kigezo cha msanii kuweza kupata mkopo? Mmemwekea msanii kwamba ili akopeshwe lazima awe na nyumba, ili msanii akopeshwe lazima awe na gari. Hizo nyumba nyie wenyewe wakina Mwana FA mmezipata juzi juzi, au sio bana? Mnaijua hali yetu ya sanaa. Nyumba tutazitoa wapi za kuweka bondi ili tuweze kunanili kukopeshwa? Kwa nini msiweke system ambayo itamfuatilia msanii chini chini bila hata yeye mwenyewe kujua huyu msanii aliyekuja kuomba mkopo kwetu, huyu anataka hizi hela akanywe pombe, Huyu hizi hela kweli anataka kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurudisha kwenye mfuko. Mnaona ni kazi sana kwamba wasanii ni wengi sana, huwezi kuwafuatilia wasanii wote na kila kitu. Lakini hizi ni hela, mama katenga zaidi ya bilioni 30, lazima ziwe na ufuatiliaji. Nimemsikia yule jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani? Akakataa. Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi mwende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano wanachukua wasanii 50, 30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu labda msanii mtapata labda huyu naye wa mitego. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama bana Baba Levo tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Ah, basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya, Harmonize tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa. Njoo kwenye mkutano wetu. Nyie hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasapotije? Kwenye mambo yenu ya kikwama tunawasapotije? This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Si kama mnanielewa. Ni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alivyokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini, tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia mtu kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanili, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu gani. Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja. Yaani ni kama kakibuka kakitu mnakimbilia huko nako kakitu. Yaani hamshiki. Sisi wote tuliungana na nyie Chadema kwenye katiba mpya. Kushikana mkono kama sasa katiba mpya itapatikana. Ilivyotokea DP World mmeviacha vya katiba, mko kwenye DP World. Huku kwenye katiba mmemwachia nani? Sasa hivi mmehama DP World, tumshambulieni Diamond. Jamani, sasa mnatupoteza. Chama kinatakiwa kiwe na msimamo. Kwa hawa vijana ambao wamepewa nafasi na vyama wenye vitu vya vijana, niko nawaomba waje tukutane sehemu moja tuongee. Nadhani kuna elimu wamesoma na kila kitu, lakini kuna elimu ya mtaani hawana, hawajawahi kuingia mtaani. Mimi nimekuwa diwani miaka 5, wananchi wamenichagua. Najua. Ndio maana kuna vitu nyewe mnaongea kwa sababu hamjawahi kuchaguliwa na wananchi. Hamjawahi kusikia uchungu wa kugombea alafu kusikilizia matokeo. Yaani wananchi umewaambia vitu vyako alafu umekaa achana kusikilizia matokeo ya kampeni ambayo umempigia mtu mwingine. Kama unasikilizia atashinda au atashinda. Wewe mwenyewe umekaa hivi unasikiliza hao wananchi sijui wameenda mle kweli wamedumkiza kura yangu au wamefika mle ndani wamenigeuka. Ni hatari. Kuna muda mtu mgombea unampa mpaka mpiga kura simu. Bwana, ukishapiga kura nipigie picha nije nione kama kweli umenipigia mimi au la. Njooni. Nataka tuje tufanye mdahalo kwa pamoja nyie wote. Tena hawa watatu ndio nawataka. Mwenyekiti wa vijana CCM, mwenyekiti wa vijana ACT, mwenyekiti wa vijana Chadema. Njooni pale, tuko live masaa 3 kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku kwenye jana na leo. Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya anaweza akafanya moja, Baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote. Mimi naonaga ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay.
Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata
Sawa.
issue ya mke wake mbona hujaigusia issue ya
Kirandage upata hasara sana.
Ishu ya mke wake.
mke?
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
Kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka mimi
Na kweli nimeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wa Alikiba.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi wote ataomba msamaha kwenye ile itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment, hata Mange na alicomment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani, wanasema adui yako sijui akikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja?
Mimi ninachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alivyoamua kuyamaliza, kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao walikuwa nao na matatizo nao ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riski, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz. Harmonize ni mshikaji. Mimi sioni kama Harmonize ni mtu mbaya. Watu wanajua kama Baba Levo wanaonaga Harmonize ni mtu mbaya sana. Harmonize sio mtu mbaya. Ni mshikaji ambaye hanaga shukrani. Na hicho ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida watu kukosa shukrani kwa watu waliokusaidia ukakosa shukrani. Hicho ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana tunaambiwa bwana, tenda wema uende zako. Lakini sioni ubaya wote wa Harmonize. Kutanaga na Harmonize mara nyingi. Mbona hajanipiga?
Mnasalimianaje?
Tunasalimiana na kila kitu. Au sio bwana? Sometimes anakuwa na mahela, anakuonesha mahela anayo. Ni mtu safi. Mimi sioni kama
Umeshaokota?
kuna tatizo lolote.
Umeshaokota kwanza?
Lakini swala la Harmonize kwenda, swala la Harmonize kwenda na nili.
Kokota.
Ah, Baba Levo ushaokota uje kuokota?
Baba Levo ameshakokota.
Mara nyingi nakutana na Harmonize, tunakuwa tunakutana yeye, yuko na tajiri na mimi niko na huyo huyo tajiri. Kwa sisi wote huwa tunaokota kwa huyo tajiri. Au sio bwana? Kwa hela anakuwaga nazo. Sasa anakuwaga na mahela sasa kwenye buti na mimi niko na tajiri. Nikiokota kwa Harmonize tajiri atanipa nini? Kwa Naokota, kuna siku nitaokota kama akiwa amezilebulebu, si unaokota tu. Kiuhalisia ameona baadaye show kwamba Wasafi Festival ina nguvu, ina magiant wote, watabakia wawili tu, labda Harmonize na Alikiba. Basi alivyoona show itajaza, akaanza kupiga chombeza kwamba nitarudi na mimi nitakuwepo, si itapigwa kwa ngwalo. Kama kweli yuko tayari kuimba Wasafi Festival, sio Mtwara, tutampeleka Katavi.